Miguel Gamondi ni bonge moja la mwalimu ambaye kama Simba wangelimpata ingekuwa ni boost kubwa sana kwenye kikosi chao. Ni aina fulani ya mwalimu ambaye ana ego ya kujiamini, anaamini kwenye ubora wake alionao kwa maana ya knowledge. Ni mwalimu ambaye tayari ameshaonja radha ya mafanikio akiwa na timu ya Young Africans, ameshaonja tayari radha ya mafanikio akiwa na Singida Big Stars kwa sababu ameshachukua kikombe cha CECAFA. Kwa hiyo ni mwalimu mzuri ambaye Simba kama angefanikiwa kumpata, inawezekana angeweza kuwafikisha kwenye nchi ya ahadi ambayo wao wanawishi walau siku moja tena warudi kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, jambo ambalo linaonekana kwa gumu ukilinganisha na aina ya wapinzani ambao wanakumbana nao. Mwaka huu kuna Azam pia ambao wanaonekana kwa serious, lakini pia kuna Singida Big Stars ambao ndio hao wamemzuia Miguel Gamondi asiweze kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba, ingawa mimi naona bado pia kuna nafasi kama Simba wanaweza akapush kwa nguvu ya Simba Sports, wakiwa serious wanamhitaji na mwalimu akiwa tayari ana move, kwa sababu mikataba ipo ili kuvunjwa. Fadlu Davids ameondoka ndani ya Simba ni kwa sababu Raja Casablanca ametoa pesa nyingi na akaamua kuondoka ndani ya Simba. So Simba wakirundika pesa pale kwa Miguel Gamondi anaweza kaondoka ndani ya Singida Big Stars hata kama Singida Big Stars watakuwa hawahitaji. So kama Simba wako serious wanamhitaji Miguel Gamondi, wakimuita mezani, wakimpa kile anachokihitaji, anaweza akamove. Maneno ya msemaji wa Singida Big Stars yanaweza isi na uhakika au ukweli wa 100%, na mwisho wa siku tutaamini kama Miguel Gamondi hatakuwa kikosi cha Simba pale ambapo Simba watakapomtangaza kocha mwingine. Umeniuliza ni kitu gani wanaweza kukifanya baada ya kumkosa Gamondi. Kuna makocha wengi sana ambao wanaweza wakaja kuifundisha Simba na wakafika kwenye level ya mafanikio. Jana baada ya mchezo wa Simba Sports Club na Gaborone United, Pandev kocha wa Gaborone United anasemwa sana kulingana na ufundi wake aliouonyesha kiwanjani, the way ambavyo timu yake ilivyokuwa inatengeneza mashambulizi, the way ambavyo walikuwa na possess, the way ambavyo walikuwa wana attack. Watu wengi wamekuwa impressed na namna ambavyo Gaborone United ilivyocheza, lakini hata ukimsikiliza mwalimu mwenyewe, the way ambavyo anavyozungumza, unaona ni mwalimu ambaye anafahamu ni kitu gani anachokifanya. So huyu naye ni mtu ambaye anatajwa anaweza akaenda kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba na akawasaidia, ingawa mimi na hofu bado kulingana na aina ya timu ambayo ametokea. Ukiichukua na Simba inakuwa kidogo kuna utofauti mkubwa sana, hata demand. Jana Gaborone wameondolewa kwenye mashindano, but I don't think kama kocha anaweza kafukuzwa eti kwa sababu ameondolewa na Simba. Lakini Simba wakifanya vibaya kwenye mashindano haya wanaweza kumuondoa mwalimu kwa sababu wamefanya vibaya. So ambition ya Simba Sports ni kubwa kuliko ya Gaborone United. So bado nina hofu licha ya kwamba timu yake ilikuwa inacheza vizuri. Ni kweli bwana Pandev ana uwezo wa kuja kuivusha Simba kutoka hapa ilipo kuwapeleka pale ambapo wanapopahitaji, ingawa kwenye character ya confidence na ego anaonekana ni mtu fulani ambaye huwezi kumbabaisha kwa hawa wachezaji ambao wanaonekana wamefanikiwa na wadharau wengine. Pandev huwezi kumletea hizo habari kwa sababu ya personality yake tuliyomuona nayo. Ni mtu fulani ambaye anaonekana kama ana ubaharia mwingi, so kwa watoto wa mjini huwezi kumletea vitu vya ajabu ajabu kama dharau na vitu vingine ambavyo vinasemekana vinaendelea kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo anatajwa huyo, lakini pia anatajwa Jose Riveiro ambaye amewahi kufundisha kikosi cha Kaizer Chiefs, akakufundisha Al Ahly, anatajwa hivyo. So tujipe muda tuone ni nani ambaye anaweza akaja akachukua hii nafasi, kwa sababu hata Nabi pia bado anaendelea kutajwa. So as time goes on tutakuja kufahamu ni nani ambaye anakuja kuchukua nafasi ya Fadlu Davids. Kama isingekuwa mbinu, I mean, kama isingekuwa uhitaji wa Simba kwenye mashindano ya kimataifa, Ahmed Ally anatosha kuwa kocha mkuu wa klabu ya Simba kulingana na uwezo wake wa kimbinu alionao. Lakini demands ya Simba kwenye level ya kimataifa ndio kitu ambacho kinaweza kikapungua kidogo kwa Ahmed Ally na kumfanya atafutiwe kocha mwingine ambaye atakuja kuwa kocha mkuu wake. So kwenye eneo la kocha msaidizi ni bonge moja la mtu ambaye hata pale ambapo timu itakapokuwa ina struggle anaweza akaitumia knowledge yake kumshauri kocha mkuu kwamba hapa tufanye hili na hili, na timu ikaweza kutoka kwenye mazingira magumu ambayo huenda kwa wakati huo wanaweza kuwa wanayapitia. I think ile moment ambayo Suleiman Matola amehudumu ndani ya Simba kama mtoto wa Simba na wengine wakawa wanaenda mbali zaidi, wanasema yupo pale kama Kama mkono wa kulia wa uongozi wa kuangalia kile kinachokuwa kinaendelea kwenye kambi kwa maana ya wachezaji na hata benchi la ufundi, kwa maana alikuwa anatumika kama mtu ambaye anavujisha siri kwa uongozi kutoka kwa wachezaji, the way ambavyo wanavyoishi, au benchi la ufundi. Nadhani hiyo ni kazi ambayo sasa inapaswa kuwa imefikia ukomo, kama ilikuwepo kweli, kwa sababu nimewahi kusikia watu wanasema hivyo. Lakini kama ilikuwepo kweli, ni kweli aliwekwa pale kwa maslahi ya Simba. Pre-season ya msimu huu haionekani kuwa bora. Ametimiza wajibu wake vizuri. So na yeye ni miongoni mwa watu ambao wanapaswa kuondoka ndani ya kikosi cha Simba kwa sababu alishindwa kumshauri vizuri Fadlu Davids, kwa sababu timu imeonekana kukosa physique mwanzoni kabisa mwa msimu. Kidogo msimu uliopita walikuja kuonekana kuchoka baada ya kuwa wameshiriki mashindano ya kimataifa kwa muda mrefu, ndipo walionekana kuja kuchoka. Lakini na kocha wa viungo alikuwa huyu huyu, ndio maana mimi bado nasimama naye kwa sababu msimu uliopita kama zilikuwepo kelele za fitness hazikuwa kwa kiwango hiki ambacho kipo msimu huu. Kwa hiyo Suleiman Matola ameshindwa kufanya kazi yake vizuri kama kocha msaidizi, ndio maana timu imekuwa ikistruggle kwenye eneo la kimbinu. So kumpata Ahmed Ally litakuwa ni chaguo sahihi zaidi kwa wekundu wa Msimbazi.